تمتلئ القلوب به طموحا وللفردوس يحملها الطموح.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimul khabir. Huwa alawwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa sayyidana wa mustafana Muhammadur Rasulullah alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala Muhammadir Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shukurani za dhati zimregelee Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba katujalia sisi kuwa hai na uzima, na vile vile katujalia sisi kuwahi kipindi chetu kwa mara nyingine. Swala na salamu zimfikie kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha kujifunza Quran, leo insha Allah tutaanza sura nyingine baada ya kukamilisha sura ile iliyopita. Ilikuwa tu kwenye Suratul Hadid, sahihi tutaanza Suratul Waqi'ah, na bimashiatillahi tutasoma safha 1.5 kwa sababu pia ni aya, ni sura ndefu, kwa hiyo tutaigawanya sehemu mbili vile vile. Na kabla sijaanza, ningependa kuwakumbusheni au kuwafahamisheni ya kuwa ni kipindi cha moja kwa moja au ni kipindi cha live. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba atakuwa na dharura ya kupiga simu ili na yeye kusoma Qur'ani au ndugu yake, jirani yake au rafiki yake, basi anaruhusiwa. Nambari ni hizo zinazopita katika runinga. Kwa hiyo baada ya usomaji wa Qur'ani, mtu yoyote popote alipo anaweza akapiga simu ili na yeye pia aweze kusoma au aweze kujisaidia katika kujifunza Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni ukumbusho kwa watazamaji wa kipindi chetu cha kujifunza Qur'an. Kwa hiyo kuwa tayari popote ulipo. Sura ya leo insha Allah ni Suratul Waqi'ah, na kuwa tayari tunaanza kusoma kama ilivyokuwa utaratibu wetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Idha rujjatil ardu rajja. Idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymanah wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin mawdunah muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna 'anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amthalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathirah la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah. Inna ansha'nahunna inshaa'a faja'alnahunna abkara 'urban atraba li ashabil yamin. Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Wa ashabul shimali ma ashabul shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Kufikia hapa, ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha kujifunza Quran, tutakuwa tumemaliza awamu ya kwanza, nayo ni awamu ya usomaji wa Quran. Hizo ni aya 50 za mwanzo mwa Suratul Waqi'a. Kwa hiyo hivi sasa tutaanza kutaja ahkami tajwid ambazo kwamba zinapatikana katika aya hizi 50 mwa mwanzoni mwa Suratul Waqi'a, kama ilivyo utaratibu wetu wa kipindi kama hichi. Na kabla sijaanza kutaja ahkami tajwid, ningependa kuwakumbusheni tena kwa mara nyingine ya kuwa yeyote yule ambaye kwamba anataka kupiga simu, huu ndio wakati wa kupiga simu, na ikiwa ni yeye au ndugu yake, mtoto wake, jirani yake, rafiki yake, basi anaruhusiwa kupiga simu ili yule anayestahiki au aliyependelewa kusoma asome, huku tukiangalia makosa au vile alivyokuwa atakuwa akisoma, ili tuweze kurekebishana na kukumbushana katika usomaji ule ambao kwamba atakuwa ameusoma. Na tukisubiri simu zipigwe, tutakuwa tunaendelea kueleza huku tukupiga, huku watu wakitaka kupiga wanaruhusiwa kupiga na watasikilizwa kwa kadri wanavyotaka kusoma. Kwa hiyo kule kuendelea kwetu isiwe ndio imepinga kwako wewe kupiga simu. Kwa hivyo sisi tunaendelea kutaja hakami tajwid na huku tukisubiri simu zikipigwa popote pale ulipo, mtu yoyote yule anayetaka au anapenda kupiga simu. Kwa hiyo hili la kueleza isiwe na shaka, unaweza ukapiga simu. Na tukiangalia katika uelezaji ama katika kutaja hakami tajwid ambazo kwamba zinapatikana katika sura yetu hii ya Suratul Waqi'a, tunaanza mwanzo mwa sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Hizi aya tatu tukiangalia mwishoni muna herufi ta. Ta inapokuja katika Quran, ta kama hii ambayo kwamba inaitwa ta marbuta, mtu anaposimamia katika ta kama hizi, utamshi wake unakuwa ni wa ha wala si wa ta. Iwapo mtu atasimamia katika neno au tamko ama kilma ambacho kwamba mwishoni mwake mna herufi ya ta marbuta, basi anasimamia kwa herufi ha moja kwa moja pasi na kusoma kwa kisiri au kusoma kwa kuhofia. Inasomwa ha bi maana ha, kutamka dhahiri, kusikika isikike ha. Maana yake nini? Maana yake ni kuwa mtu anaposoma asiwe na kuisoma ile kutamka ha Kuficha ama kwa umbali, bali unasoma ha kana kwamba imeandikwa ha. Kwa hiyo usomaji wake unakuwa idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Unasoma ukitamka ha iwapo itakuwa umesimamia, na ikiwa utakuwa ni mwenye kuunganisha ile kalima ambayo kwamba imeishia na ta marbuta, basi utaiweka haraka ambayo kwamba inapatikana katika taul marbuta. Mfano tukiangalia katika mwanzoni mwa aya ama aya ya kwanza, tau marbuta imebeba haraka ya dhamma. Kwa hiyo ikiwa msomaji anaunganisha atasoma idha waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha kadhiba. Kwa hiyo unaweka haraka ambayo kwamba iliyopo pale, unatamka haraka ambayo kwamba iliyopo katika ta marbuta. Na tukiangalia pili iko na dhummatain, kwa hiyo inasoma dhummatain bimaana laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafidatun rafi'a. Pamoja na kuunganisha, tunazingatia hukumu ya tajwid. Hukumu ikiunganishwa aya kama hizi mbili, aya ya pili na ya tatu, basi hukumu kati ya mwishoni mwa aya na mwanzoni mwa aya, au herufi ya mwisho wa aya ya pili na herufi ya kwanza ya aya ya tatu, hukumu inayojitokeza au hukumu inayopatikana inakuwa ni hukumu ya idhahar, kwa sababu herufi kha kupatikana kabla yake tanwin. Kwa hiyo inakuwa laysa liwaqa'atiha kadhibatun kha, kadhibatun kha, idhar. Kwa hiyo vovote vile unapokuwa ukisoma Quran, basi hukumu ya tajwid bado inazingatiwa, ikiwa utaunganisha ama ukiwa utaisoma moja alafu usome nyingine kivyake. Kwa hiyo ni ukumbusho ya kuwa tau marbuta unapoipata katika Quran, basi ni wajibu kuisoma kwa herufi ha iwapo utakomea katika hiyo herufi ya tau marbuta ambayo kwamba inapatikana katika mwishoni mwa kilma ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuisoma. Tukiendelea mbele, aya ya 4, idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Tukiangalia aya tatu nyinginezo ambapo kwamba tumesoma sasa hivi kuanzia aya ya 5, kuanzia aya ya 4 hadi ya 6, tukiangalia mwishoni mwa kila aya tunasimamia kwa madda ya haraka mbili, yani idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Hii madda ni lazima isomwe pasi na kuweka tanwin. Hii inaitwa madda iwadun ani tanwin. Kwa hiyo usomaji wake inakuwa ni miqdari haraka mbili iwapo utakuwa umesimamia mwishoni mwa kalima ambayo kwamba iko na haraka, iko na tanwin lakini kwa fathatain, bimaana iko na tanwin pamoja na alif ambayo kwamba iko na fathatain, na hii inakuja sehemu ambayo kwamba herufi isiyokuwa ambayo kwamba ni ta marbuto. Iwapo itakuja na tanwin bifatha basi inakuwa na alif. Kwa hiyo tunaposimamia hapa inakuwa idha rujjatil ardu rajja, na tukipita tutaeka haraka iliyopo pale, kisha tukiunganisha tunaangalie herufi inaunganishwa nayo ni herufi gani, ili hukmu ya tajwid ipatikane. Mfano, idha rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa. Unapounganisha unaweka tanwin, lakini kwa sababu herufi inakuja baada ya mwisho mwa herufi ya aya ya 4 ambapo kwamba ni rajja, herufi yake, herufi inafuatia ni wao katika aya nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni inasoma kwa idgham bilghunna, kwa sababu wau ni miongoni mwa herufi za idgham bilghunna. Kwa hiyo inakuwa idha rujjatil ardu rajjan wa idha rujjatil ardu rajjan. Haimaanishi tukisoma moja kwa moja unaweka tanwin bimaana rajjan, hausomi rajjan wa bussatil jibal. Kwa hiyo inakuwa idha rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Huo ndio usomaji unaotakikana kusoma. Ndugu mpendwa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutaendelea baada ya mapumziko mafupi insha Allah.
الله للأرواح روح، به تحيا النفوس وتستريح.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala si mbadala.
Kutupata katika mitandao ya kijamii na kufaidika kwa yale uliyoyakosa kwenye runinga yetu, ama kuturushia maoni yako mbalimbali kwa barua pepe ili tuweze kuendelea na kuboresha urushaji wa vipindi vyetu kupitia YouTube Africa TV Swahili, Facebook kupitia www.facebook.com/AfricaTV Channel 2, kupitia Twitter Africa TV Swahili pia,
السلام منك السلام، أنعم علينا
Google Plus Africa TV Swahili.
أنت السلام منك السلام.
Unaweza pia kushiriki na kutoa maoni yako katika vipindi vyetu vya live kupitia namba hizi: alama ya kujumlisha 24918343798 alama ya kujumlisha 24918343148. Africa TV, popote ulipo.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na kofi.
أخلصت
Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني وإن أحسنت جاز. باب الله للأرواح روح، به تحيا النفوس وتستريح.
Karibu ndugu mpendwa mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, ilikuwa tumefikia aya ya 6 katika kueleza ahkami tajwid, nayo ni fakanat habaan munbatha. Kwa hiyo ikiwa utasoma bila kushikanisha ama kuunganisha na aya inafuatia, basi usomaji wake unakuwa ni tofauti na pamoja na kuunganisha. Bimaana unasoma kwa madda kwa haraka mbili iwapo utasimama, lakini unapounganisha unasoma ile haraka iliyopo pale pamoja na kuzingatia herufi inayokuja ili kupatikana hukumu ya tajwid inayopatikana katika usomaji wa hali ya kuunganisha aya mbili. Tukiendelea mbele, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Hizi aya tatu ambapo kwamba nimezisoma hivi sasa ni kama aya tatu za mwanzoni ambapo kwamba nimezieleza tayari, aya ambazo kwamba mwishoni inaishia na ta marbuta. Unaposoma ama unapokomea katika kilma ambacho kwamba kimemalizikia na ta marbuta, ni kuwa unasimamia kwa ha. Hiyo ni kama kukumbusha au huo ni kama ukumbusho wa watazamaji wa kipindi cha kujifunza Quran. Tukiendelea mbele, wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Aya nne ambazo kwamba nimesoma sasa hivi, mwishoni mnaishia mwa madda ambapo kwamba ni iwadu ani tanwin. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu.
Asante sana.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha waqa'atil waqi'ah, laysa liwaqa'atiha kadhibah, khafidatur rafi'ah. Idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'amah was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوفون عليهم ولدان مخلدون أكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون وجزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيم إلا قيلا سلاما سلاما.
Mashaallah, shukran sana kwa usomaji wako na pongezi kwako. Mungu akubarik na Mungu akutulie tawfiq na Mungu akujalie uwe ni miongoni mwa watu wa Quran, uipende Quran na akujalie na sisi pia tujalie tuingie peponi katika watu wa ashabul Quran. Katika usomaji wake mashallah ni usomaji mzuri, amejitahidi kwa hakika. Lakini katika sehemu moja tu sijui itakuwa ni pengine ni pale katika simu yake au ni yeye ndo kakosea au vipi. Nimesikia akisoma la yasma'una fiha lagwan wala ta'thim. Sijui pengine ta'thima ilikatika katika simu au ni yeye kasoma hivyo au kasoma sawa sawa, lakini alhasli ni kuwa kama kasoma la yasma'una fiha lagwan wala ta'thim, basi usomaji ni la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. Na ikiwa takuwa amesoma la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima, basi usomaji ni hivyo hivyo alivyokuwa amesoma, bimaana amepata. Kiufupi amejitahidi na alhamdulillah, mashallah. Na tunahitaji watu wengi ili waweze kusoma na kusikiwa ili kusaidiana katika usomaji wetu wa Qur'an. Naam. Tunaendelea katika kuelezea ahkami tajwid ambazo kwamba zimepatikana katika sura yetu hii. Ilikuwa tumefikia aya ya 10 na tukasoma aya 10, 11, 12 na 13 na 14 vile vile. Kwa hiyo aya zenyewe ni wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Hizi aya tukiangalia mwishoni munaishia na madda. Madda yenyewe inaitwa maddu lisukuni al-arid. Kwa hiyo madda kama hii iko katika hukmu ya jaiz. Wasabiquna as-sabiqun, maana yake ni kuwa hii madda sabiqun tukisema hukumu yake ni jaiz, ina maana ya kuwa mtu anaweza kasoma kwa kasri, bimaana anaweza kasoma kwa miqdari haraka mbili, na vile vile mtu anaweza kasoma kwa wast, bimaana anasoma kwa miqdari ya haraka nne, na vile vile mtu anaweza kasoma kwa madda, bimaana kwa miqdari haraka sita. Kwa hiyo Mtu anaweza kusoma wasabiquna as-sabiqun, miqdari ya haraka mbili. Wasabiquna as-sabiqun, miqdari ya haraka nne. Na vile vile wasabiquna as-sabiqun. Lakini katika sehemu kama hii ya hii madda ni kuwa hizi aya takriban aya tano tunaposoma wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Hizi aya zinaposomwa, bimaana kuanzia mwanzoni mwa usomaji wako mpaka mwishoni mwa usomaji wako, ukikutana na madda ya aina ama ya sampuli kama hii, iwapo utaanza kwa kasri, basi ni lazima madda kama hizo uzisome kwa kasri zote mwanzoni mwa usomaji wako hadi mwishoni mwa usomaji wako. Vile ukianza kwa wast, bimaana kwa miqdari ya haraka mbili, basi kwa miqdari ya haraka nne, basi ni lazima usome kwa miqdari ya haraka nne aya zote ambazo kwamba zitakuwa na sampuli moja ya madda kama hiyo. Na vile vile unapoanza kwa miqdari ya haraka sita, bimaana kusoma kwa madda, basi vile vile unasoma kwa miqdari ya haraka sita mwanzoni mwa usomaji wako hadi mwishoni mwa usomaji wako wakati unapokuwa ukisoma. Iwapo mtu anaposoma wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin, maana yake nini? Huku ukasoma kwa miqdari ya haraka sita, akasoma upande mwingine miqdari ya haraka nne, sehemu nyingine miqdari ya haraka mbili, bimaana akazichanganya. Hiyo inakuwa ni makosa na haitakikani kusomwa namna hiyo. Sehemu kama hii watu huwa wanafanya makosa pasi na kujitambua, hasa katika Suratul Fatiha. Kwa sababu gani? Tukiangalia Suratul Fatiha ndio imepatikana madda ya sampuli kama hii. Tukianza mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Tukiangalia zote tunapata ni madda ambayo kwamba inaitwa maddu iwad an maddu lisukun al-arid. Naam, tupate simu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Simu imekatika, kwa hiyo hatukuweza kuwasiliana. Kwa hiyo unaweza jaribu tena mara nyingine au sasa hivi pia ili uweze kusikilizwa. Naam, ilikuwa tumefikia kuelezea Suratul Fatiha. Aya ya kwanza tukiangalia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kwa hiyo mtu anapoanza kwa miqdari ya haraka mbili, bimaana atasoma kwa kasri alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, asome kwa kasri mpaka mwisho mwa sura. Na iwapo kwa miqdari ya haraka nne, basi anapoanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, aendelee vivyo hivyo. Na iwapo atachagua kusoma kwa miqdari ya haraka sita, bimaana alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hivyo pia inapaswa. Kwa hiyo ni uamuzi wako na mapendeleo yako vile utakavyosoma, ila haitakikani kuchanganya. Maddul jaiz inaruhusika kusoma miqdari haraka 2, 4 ama 6, lakini unapochagua miqdari haraka 2 basi unapaswa kusoma kwa miqdari haraka 2 mwanzoni hadi mwishoni mwa usomaji wako. Lakini utakuta wengine wanasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inakuwa ni makosa. Kwa sababu gani? Ameanza na madda ya miqdari ya haraka 6, kisha akaja kwa miqdari ya haraka 2, kisha akaenda kwa miqdari ya haraka 4. Kwa hiyo inafaa kusoma kwa miqdari ambayo kwamba utakuwa umeichagua nayo usome hiyo hiyo miqdari uende nayo mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo ni hapa hapa katika Suratul Waqia ndiyo mada ambayo kwamba tunaizungumzia, nayo iko katika sura, katika aya ya 10 hadi aya ya 13. Wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Tukiendelea mbele, ala sururin mawduna, ala suru tafkhim ri tarqiq, ala suru tafkhim dhamma ri tarqiq. Kwa hiyo usomaji lazima uzingatie wakati ukiwa unasoma. Ala sururin mawduna muttakiina alaiha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Tukiangalia hii aya sasa hivi tumesoma yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Tukiangalia alaihim will, alaihim wi, hapa tunapata hukumu ya idhhar katika mlango wa hakami mimu sakina. Kwa hiyo ni idhharu shafawi. Katika mlango kama huu, mwisho mwa mlango kama huu kuna tanbihi iliyotolewa, ambayo kwamba tanbihi yenyewe inasema kuwa na tahadhari katika herufi mbili katika mlango wa hakami mimu sakina. Herufi zenyewe ni ya na wao. Herufi zenyewe ni wao na fa, wao na fa. Hizi herufi zinapokuja katika hakami mimu sakina, basi kuwa na tahadhari nazo. Kwa hiyo tumeipata herufi ya kwanza ambayo kwamba ni wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu herufi wau na herufi mim nini makhraj zake ni sehemu moja. Mim na wau zote ziko katika shafatain, yani hii midomo miwili ya mbele. Maana yake nini? Natamka wau, wau maana yake au zimepatikana hapa. Ukisema au, wau inakuja hapa mbele, na ukisema am pia sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo tahadhari inakuja wakati unapotamka herufi, unapokutana herufi ya mimu sakina na wau mtaharik, unaambiwa uwe na tahadhari katika utamshi wake. Na vile vile kwa herufi fa, fa vile vile tunaambiwa tuwe na tahadhari nazo. Kwa sababu gani haijatajwa ba, ambapo kwamba pia ba iko hapo? Kwa sababu ba hukumu yake ni nyingine, si idhhar. Tunasema herufi ambazo kwamba ziko katika hukumu ya idhharu shafawi, wau na fa ni miongoni mwa herufi za idhharu shafawi. Kwa hiyo zinapokutana Ama zinapokuja hizo herufi mbili katika hukumu ya idharu shafawi, unakuwa na tahadhari nazo kwa sababu ya makhraj zake zinapokuwa pamoja au zinapokaribiana. Waw na mim, au na au, au na am, au na am, makhraj ni sehemu moja. Kwa sababu gani? Unaweza pata msomaji kusoma yatufu alaihim wi, yatufu alaihim wi, mwi, yani ni kana kwamba anafanya idgham bighairi ghunna. Kwa hiyo unakuwa unasoma yatufu alaihim wi, alaihim wildanu, alaihim wi. Kwa hivyo nakuwa ni mwi, badala ya kusoma yatufu alaihim wi, inakuwa ni herufi mbili tofauti katika usomaji, wala hazifanyikani, haifanywi idgham. Bi maana mim haingii katika wau kwa sababu si katika hukumu ya idgham, bali ni hukumu ya idhar. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu anasema kuwa na tahadhari kwa sababu ya kufanya idgham badala ya idhar. Kwa hiyo inakuwa ni yatufu alaihim wildanun mukhalladun, yatufu alaihim wi, alaihim wi, wala si alaihim wi. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari katika sehemu kama hii wa usomaji wako, nayo ni yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha kujifunza Quran, kufikia hapa takuwa tumefikia mwisho mwa kipindi. Tutakutana kipindi kijacho panapo majaliwa, na waambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.